Mheshimiwa Rais ameshasema ni marufuku. Mnaondoka mmejaza mitutu, mmejaza migambo, mnapiga watu. Ukiuliza nini anadaiwa tozo, anadaiwa shilingi 20,000. Kwa nini asielimishwe alipe kwa wakati? Kwa njia ambayo haiwezi kuhatarisha amani yake, haiwezi kuwafanya wafanya biashara wengine wakaona Tabora sio sehemu salama. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kama alivyosema makamu mwenyekiti wa sekta binafsi, ukusanyaji wa mabavu usiozingatia haki, unafika unamkadiria mtu kodi ambayo hata sio kodi halisi anayotakiwa kulipa. Hili jambo tutakwenda kulikomesha. Tunataka TRA iwe na urafiki na wafanyabiashara, halmashauri wawe na forum za kuzungumza na wafanyabiashara, kuwaelimisha juu ya umuhimu wa kulipa kodi na kupata fursa ya kusikiliza na wao wanasemaje. Kodi ni jambo la lazima, lakini tuna uwezo wa kukusanya kodi bila kutumia mtutu wa bunduki. Hayo mambo yanatuchafua mpaka wafanyabiashara wanaonewa, wanakwenda kukadiriwa matozo makubwa, wanafunga biashara zao. Akifunga biashara alikuwa anatoa ajira, ajira zimekufa. Akifunga biashara alikuwa analipa, anasaidia watoto wa yule aliyeajiriwa na kwenda shule, kazi imekufa. Kwa hiyo haya Mheshimiwa Rais ameyakemea na sisi tutakwenda kuyasimamia. Tunataka twende tuimarishe sekta ya kilimo. Wanatabora wanafanya vizuri, wanazalisha sana. Tuwasaidie wakulima wetu kutafuta masoko. Tuunde vikundi ambavyo vitafanya shughuli ya uzalishaji wa asali. Katika mkoa wetu wa Tabora tuna mizinga 43,334. Michache sana kwa ardhi iliyobarikiwa misitu mingi kama Tabora. Kwa nini halmashauri haziundi vikundi vya kuhamasisha vijana, kina mama, wazee wawe na mizinga ili wajiajiri kupitia sekta ya asali? Mizinga 43,000 ni michache. Hata idadi ya watu wa baadhi ya kata mbili, mwenyekiti hapa ananiambia kuna kata moja ya Igunga mjini pale ina wananchi 35,000. Hapana. Tunataka tufufue sekta ya asali, tuhamasishe, tulete wataalamu wafundishe vijana mbinu bora za kuweza kufuga nyuki, sio zile za zamani, mzinga mmoja huko hapa, mzinga mwingine huko mita 10, mzinga mwingine mita 20, utakesha kupata asali. Siku hizi kuna mbinu za kisasa, mizinga 20, 15 inakaa sehemu moja. Tutavichukua vile vikundi tuvipeleke kwenye maeneo ambayo wanafanya kazi hiyo, wajifunze namna nzuri ya kuweza kutengeneza asali ili vijana wetu wapate ajira, kina mama wapate ajira. Kwa hili na lenyewe tutakwenda kulifanyia kazi kwa nguvu zetu zote. Swala la elimu, jana nilikuwa nauliza wataalamu wangu wa elimu hapa, performance ya mkoa wetu kwa mwaka jana tulifanya vibaya. Elimu ya shule ya msingi mkoa wa Tabora ulikuwa wa 21 kati ya mikoa 26 katika mitihani ya darasa la saba, matokeo ya mwaka jana. Mtu wa elimu yuko wapi? Hatukufanya vizuri. Kidato cha 4 na cha 6 kidogo. Tunataka kufanya vizuri kwenye elimu. Tumejipanga. Niwahakikishie wazee, tutakwenda kufanya kila linalowezekana mkoa wetu kurudi kwenye chati ya 3 bora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatabora mnaofahamu ninyi wana akili nyingi. Kuna mambo hayajakaa sawa kwenye sekta ya elimu, tunataka kwenda kuyarekebisha.
Na nimeshawapa maelekezo ya mambo ya kufanyia kazi. Ukienda kule vijijini, kuna baadhi ya vijiji watoto wanasafiri kilomita 3 wanakwenda shule, wanarudi jioni saa 12 nyumbani, hata kipande cha muhogo mtoto hajala. Atasoma huyo? Hawezi kusoma. Kwa hiyo yako mambo tunataka kuyafanyia kazi kwenye sekta ya elimu. La kwanza, kuhakikisha shule zote na hasa za vijijini watoto wetu wanapata angalau mlo mmoja kwa siku. Na tumesema hatutahitaji fedha kutoka kwa wazazi. Hapa sisi tunalima bwana, tutapiga hesabu kwenye shule panahitaji magunia mangapi ya mahindi ili shule ile mwaka mzima na miezi 6. Tutahitaji maharage gunia ngapi? Halafu tunakaa kwenye kikao cha wazazi, mtendaji anawaambia wazazi, bajeti yetu ni gunia 20, watoto wako 500, kila mzazi anatakiwa kutoa debe 2 za mahindi na nusu debe ya maharage. Full stop. Hakuna biashara ya kupata pesa, kwa sababu jukumu la kumlisha mtoto ni la mzazi. Sasa mzazi huyu mkulima analima mahindi, analima maharage, analima alizeti, analima tumbaku, anashindaje mtoto wake kumsaidia apate kipande cha ugali kwa ajili ya kula shule? Sasa watendaji wetu wanapenda kukimbilia michango, kila mzazi anatakiwa atoe 30,000. Mzazi anasema hapana, tunataka mzazi mwenyewe aendeshe baskeli, alete debe 2 za mahindi kwa mujibu wa bajeti, alete nusu debe la maharage, anakabidhi pale shuleni. Tutaweka utaratibu wa kusaga, wa kupata mafuta, tutengeneze ugali, mtoto asome tumbo likiwa limeshiba. Hakuna mtoto anaelewa darasani ana njaa. Hata nyie wazee kule si mna familia hivi, nyumbani mama asubuhi akijaeleweka, mchana hapajulikani, mpaka saa hizi mtaweza kufikiria mwenyekiti? Haiwezekani. Swala la chakula. La pili, mkakati wa kuboresha miundombinu ya madarasa. Tunataka kuanzisha kitu kinaitwa benki ya matofali kwenye kila kata na kwenye kila kijiji. Nimeambiwa wanatabora wana ari kubwa ya kujitolea kwenye shughuli za maendeleo. Tunataka tuanzishe benki ya matofali. Sisi huku katika serikali tunajua, kwa mfano mwakani kidato cha kwanza kwa makadirio maoteo watakuwa wangapi kwenye mkoa, watakuwa wangapi kwenye halmashauri, watakuwa wangapi kwenye kata. Kwa hiyo tukishajua, tuna uwezo pia wa kujua kwamba upungufu wa madarasa yatakuwa mangapi madarasa yanapopungua. Kwa nini kila inapofika mwezi wa 12 ndio usikie serikali inapiga kelele, mkurugenzi usiende likizo mpaka umalize madarasa? Haya madarasa mkurugenzi aliyajua miezi 9 iliyopita, miezi 10, kwamba yatahitajika madarasa kadhaa kwenye kata fulani. Sasa benki hii ya tofali itasaidia kata ikishajua ina mahitaji ya madarasa mawili mwakani, wanakaa kwenye mikutano yao ya vijiji, wananchi wanajua kila mtu alete tofali mbili mbili, tofali tatu tatu, tunakusanya tofali kwenye kijiji, tunakusanya michango ya tofali za kijiji kwenda kwenye kata, tunakuwa na matofali ya kutosha kujenga hayo madarasa mawili mwakani. Halmashauri ikija, kazi yake ni kusapoti, kupiga bati. Mbunge akija atoe mfuko wa jimbo kununua simenti, kazi imekwisha. Vivyo hivyo kwenye madawati. Na wapeni siri, haya ndio tuliyoyafanya kule. Na mimi nimetoka kidato cha 4, kidato cha pili, darasa la 7, tuko top 3, tunakimbizana na Arusha na Kilimanjaro kule kwa kina Mzee Rais. Elimu ni mkakati. Kama huna mkakati utaendelea kuwa utakuwa wa mwisho tu. Wenzenu wanaweka mipango ya kusomesha watoto wao, wewe unasubiri wiki mbili serikali inatoa matokeo, ndio unahangaika na madarasa, watoto na banana, hakuna viti, hakuna meza, wanakaa chini, hakuna ofisi za walimu. So sekta ya elimu hii tunataka tufanye kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunakuwa na mipango mizuri, lakini tunataka tufanye vikao na walimu wetu, maafisa elimu wakazungumze na walimu, wajue shida zao, watatue shida za walimu wetu. Hilo ni jambo ambalo litatusaidia sana. Tunataka walimu wetu wawe na morali ya kufundisha. Mwalimu anamdai mkurugenzi shilingi 15,000 miaka 5. Alisimamiaga mtihani mwaka juzi,